Shinda rima seketereba yataraboshaka rika seke yetereboshata. Uliyefanya mbingu na nchi kwa siku sita, jambo gani likushinde? Jambo gani likushinde? Uliyefanya mbingu na nchi kwa siku sita, jambo gani likushinde Baba? Jambo gani likushinde Yesu? Rika seke yeterebosha darama yete.
Oh, rika baka shanda, oh, rika baka shindi, rika baka shanda, raka baka shindi, rika baka shanda. Tuhudumie mfalme wa wafalme, tuhudumie Yehova. Asante kwa wema wako mfalme wa wafalme, asante kwa ukuu wako mfalme wa wafalme, asante kwa matendo yako ya ajabu mfalme wa wafalme. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na hauna mwanzo wala mwisho mfalme wa wafalme. Asante kwa kuwa Mungu umetamalaki mfalme wa wafalme. Mbinguni ndipo kilipo kiti chako cha enzi na duniani ni mahali pako pa kuweka miguu. Tunakusujudu mfalme. Asante kwa kuwa Mungu Baba utakwenda kutuhudumia mfalme wa wafalme, na hakuna aliyeingia nyumbani kwako Bwana akatoka kama alivyokuja mfalme wa wafalme, kwa kuwa utamgusa kila mtu sawa sawa na mapenzi yako mfalme wa wafalme. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa ukuu wako, asante kwa uweza wako. Sifa ni za kwako, heshima ni za kwako, mamlaka ni ya kwako na nguvu ni za kwako mfalme wa wafalme. Asante kwa kuwa wewe ni mwema, asante kwa kuwa wewe ni mkuu. Tunakupigia makofi mfalme, tunakushangilia Bwana wa mabwana, tunakupigia makofi, tunakushangilia mtakatifu wa watakatifu. Raba kashanda, oh rika baka shindi rika baka shanda. Asante, ni katika jina la Mungu Baba, jina la Mungu Mwana na jina la Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana katika ibada yetu ya maombi na maombezi. Msalimie jirani yako na mkaribishe sana nyumbani mwa Bwana. Mwambie nimefurahi sana kuwa karibu na wewe. Tutakwenda kusoma neno la Mungu. Tufungue Biblia zetu. Tutasoma waraka wa Paulo, wa Mtume Paulo kwa Waefeso, ile sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka wa 23. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka wa 23. Nitasoma. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyoutenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni huu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika yote. Amen. Tuketi. Kipekee nimshukuru sana Mungu kwa kuniwezesha kusimama mahali hapa, maana ni sio kwa uwezo wangu, ni kwa neema tu. Lakini pia nimshukuru sana baba yangu na mama kwa kunipa nafasi hii. Nashukuru sana kwa sababu leo ndo Siku yetu ya mwisho ya mwezi wa maombi. Kwa kupata fursa hii ni ya kipekee sana, na pia ni wiki ya vijana ambapo Jumapili tutakuwa tuna sikukuu yetu ya vijana. Kwa hiyo kupata hii nafasi kuhubiri katika ibada hii ni neema ya pekee sana. Asanteni sana baba pamoja na mama. Pia niwashukuru sana wachungaji wasaidizi na wazee wa kanisa wote, na nimshukuru sana mke wangu ingawa bado hajafika. Amekuwa naye baraka sana kwenye maisha yangu. Kwa majina naitwa Yohana Kahwa. Somo ambalo tunakwenda kujifunza kwa sababu ni mwezi wetu wa maombi, ni tutaangalia mambo ambayo yanatusaidia, yatakayotusaidia ili tuweze kuomba bila kukoma. Kwa sababu watu wengi unakuta tunaomba, lakini inafikia kipindi unaweza ukajikuta nguvu ya kuomba inaisha, au unajikuta hauwezi tena kuendelea kuomba. Lakini kuna mambo kadhaa ambayo yani nimeona yatatusaidia pia ili tuweze kuomba bila kukoma. Na ndo ili somo langu kubwa nimeitoa kwenye hiki kitabu cha Waefeso. Jambo la kwanza ambalo lipo katika haya mambo ni Mungu atupe roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Hii tunaipata katika Waefeso ile 1:17. Kwa sababu Mungu akitufunulia ili tuweze kumjua yeye zaidi, itakuwa ni jambo kubwa sana na ambao tutaweza awe ni baba kwetu na rafiki kwetu, kwa sababu mahusiano yoyote yanajengwa na mawasiliano, na pasipo mawasiliano hakuna mahusiano. Kwa hiyo hatuwezi kumjua Mungu zaidi na kwenda mbele zake. Yani sasa hatuwezi kumjua Mungu zaidi endapo, yani kama utaenda mbele zake ni kama una shida tu, lakini kama una shida huendi mbele zake. Lakini kama ukiwa na mahusiano na Mungu akawa ni rafiki yako, ina maana hata kama hauna shida utaenda tu mbele zake. Na kama Mungu akiwa rafiki yako utakuwa huru kwenda mbele zake kwa kushukuru, na utakuwa huru kwenda mbele zake na hata kupeleka hoja zako kila wakati bila kukoma wala bila kujali hali na unapitia kipindi gani. Maana watu wengi sana unakuta saa nyingine tunaomba tukiwa tuna shida tu, lakini tukiwa hatuna shida hatuombi. Lakini Mungu akiwa rafiki yako, ukiwa katika hali ya uwezo mzuri utamuomba, ukiwa katika ziki utamuomba, ukiwa katika ugonjwa utamuomba, ukiwa katika uzima utamuomba. Yaani utaomba kila siku, kwa sababu Luka ile sura ya 18 mstari wa kwanza Yesu anaambia, yani imetupasa kumwomba Mungu siku zote. Hakusema tu yani wakati tuna shida au akusema wakati fulani tukiwa tunaumwa, lakini siku zote, wala tusikate tamaa. Kwa kila siku ina maana tutamuomba Mungu kwenye maisha yetu yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, nichukulie mfano kama mtu ukiwa kwenye stage ya urafiki au ukiwa kwenye stage ya uchumba, kama unaweza kuwasiliana na yule rafiki yako kwa masaa hata mawili ile mchana, na jioni tena usiku unawasiliana naye masaa mawili na ukosi cha kuongea naye. Sasa kwa nini Mungu ushindwe kuongea naye hata lisali moja kwa siku? Kwa hiyo yani ipo, yani kuna, yani unaenda kuongea naye yani chochote kile ambacho unajisikia. Ndio mtumishi mmoja akasema kwamba mtu mwingine unamkuta asubuhi ile anaamka anakurupuka hata kumshukuru Mungu wala kumwambia jambo lolote Mungu hamwambii. Akasema kwamba hata kama unashindwa kumshukuru Mungu au kumweleza chochote, basi hata msalimie, mwambie Mungu shikamoo. Akasema kwa sababu Mungu anashangaa, anakushangaa unaamka tu ile asubuhi, unakurupuka, unajiandaa, unaondoka. Anakushangaa na wakati yeye ndo anaushikilia ule uhai wako na yeye ndo kila kitu kwenye maisha yako, maana pasipo yeye huwezi kitu. Kwa hata kama unashindwa kumwambia yani hata Mungu nakushukuru kwa kuniamsha salama, basi mwambie tu Mungu shikamoo au Mungu umeamkaje? Yeah. Pasipo roho ya ufunuo kuna mambo mengi sana hatuwezi kuyajua kutoka kwa Mungu kwa habari ya mambo yaliyopita, ya sasa na yale yajayo. Kwa sababu tufungue ile Wakorinto wa kwanza Sura ya pili mstari wa 10 mpaka wa 15. Wakorinto wa kwanza ile sura ya pili mstari wa 10, mstari wa 10 mpaka wa 15. Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari ule wa 10 mpaka wa 15 inasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu, ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila roho ya Mungu. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni, na maneno ya rohoni. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye atambuliwi na mtu. Unaona andiko linavyosema, lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye atambuliwi na mtu. Kwa hiyo ndio maana anasema kwamba pasipo roho ya ufunuo kuna mambo mengi hatuwezi kuyajua kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo ni Mungu atujalie atupe roho ya hekima na ufunuo tuweze kumjua yeye. Ukisoma pia kwenye Mithali 16 ule mstari wa 25, Mithali 16 sura ya 25 anasema kwamba iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna njia mtu ambayo unaweza ukaiona kwamba ni sawa, yani kwa jinsi unavyoangalia ukaona kabisa hii njia ni sawa, lakini kwa jinsi ya yani ya rohoni ambayo Mungu anaona hii njia sio sawa na mwisho wake ni mauti. Lakini roho ya Mungu akiwa ndani yako na ukiwa na roho ile ya ufunuo, yani atakuonyesha tu, atakwambia hii njia unayoendea sio sawa, hii unapotea. Kwa hiyo atakurejesha kwenye ile njia ambayo unatakiwa kwenda kwenye hiyo njia. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie jambo la pili. Jambo la pili anasema macho ya mioyo yetu itiwe macho ya mioyo yenu itiwe nuru. Hii ipo Waefeso ile sura ya kwanza mstari wa 18. Macho ya moyo wako yasipokuwa na nuru, kusikia utasikia wala hautaelewa, kutazama utatazama wala hautaona, maana moyo wako umekuwa mzito, na masikio yao hawasikii vema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka nikawaponya. Kwa kumbe, ili tuendelee kumwomba Mungu pasipo kukoma, yani inabidi macho ya mioyo yetu itiwe nuru. Kwa sababu ukisoma kwenye hii Mathayo 22 ule mstari wa Mathayo 6 mstari wa 22 na 23 ndo anaeleza hiyo kwamba kumbe saa nyingine inawezekana ukawa yani macho yako yasipokuwa na nuru, yani ukawa yani unasikia lakini hauelewi. Kwa hata kama Mungu anasema na wewe kuhusu jambo fulani, unasema Mungu hajasema na mimi au sijamsikia Mungu. Kumbe Mungu ameshasema na wewe, lakini ni macho yako ndo hayajatiwa nuru. Kwa macho yako yakiwa yametiwa nuru, ina maana Mungu akisema na wewe utamsikia. Na utamsikia na kumuelewa, na pia utaona kile Mungu ambacho anataka ukione. Tukisoma pia kwenye Mathayo 13 ule mstari wa 14 na 15. Mathayo 13 mstari wa 14 na 15. Mathayo 13 mstari wa 14 na 15 ndio inasema kwamba na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtazatazama wala hamtaona, maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka nikawaponya. Kwa hiyo yani macho ya mioyo yetu ikiwa na nuru, tutamsikia Mungu, na tukishamsikia Mungu tutaelewa kwa mioyo yetu na tutaongoka na Mungu atatuponya. Na kwa mfano wa hii macho yakiwa yametiwa giza, yakiwa hayana nuru, tunaona mfano wa habari ya vijana wawili kutoka Emmaus. Hawa vijana walikuwa wanatoka Yerusalemu wanaenda kule Emmaus, na unaambiwa kuna umbali kutoka pale Emmaus mpaka, yani kutoka Yerusalemu mpaka Emmaus ni takriban kama masaa mawili. Wakawa wanatembea wakiongea wakijadiliana kwa habari za kufufuka kwa Yesu. Baadaye Yesu akaungana nao wale vijana, wakawa wanatembea na Yesu kwa masaa mawili. Baadaye walivyofikia kile kijiji, Yesu akataka apite. Baadaye akamwomba aingie ndani, kwa sababu kulikuwa kushakuwa usiku, aingie ndani. Alivyoingia ndani, baadaye walivyotenga chakula, alipoumega tu mkate ndo macho yao yakafumbuka. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba yani kwa masaa yote mawili wametoka Yerusalemu wako na Yesu, lakini hawakutambua kwamba wako na Yesu kwa sababu macho yao yalikuwa yani macho ya mioyo yao ilikuwa imefanyaje? Imefungwa. Kwa lakini baadaye Yesu alipoumega tu mkate, macho yao ndo yakafanyaje? Yakafumbuka. Kwa hiyo tumuombe Mungu macho ya mioyo yetu itiwe nuru. Lakini habari nyingine pia tunaipata kwenye kitabu cha Wafalme. Hii habari ya vijana wa Emmaus unaipata kwenye Luka 24 ule mstari wa 13 na 32. Nitasoma tu lakini mistari michache uone hii jambo. Wa 16, 25 na 30 na 32. Uone hii habari ya vijana ambao macho yao yalikuwa imefungwa wasiweze kuona. Luka 24 mstari wa 13 mpaka 32. Nitasoma ule mstari wa 16, 25, 30 na mpaka 32. Ule wa 16 unasema kwamba wa 16 unasema macho yao yakafumbwa wasimtambue. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba macho yao yakafumbwa ili wasimtambue. Lakini ukienda kwenye mstari wa 25 anasema kwamba akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote walioyasema manabii.
Alafu mstari wa 32, wa 30 na 32 inasema kwamba ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitwaa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa, yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao. Kwa hiyo Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba macho ya mioyo yetu yakiwa yametiwa nuru, tunaweza tukawa tunatembea na Yesu na unamuomba hata kwa muda mrefu, kumbe Yesu yuko pamoja nawe na ameshakujibu, lakini kwa sababu macho ya moyo wako macho ya moyo wako imetiwa giza, uoni, yani unakuwa unaona kama hujajibiwa au unakuwa unaendelea tu kuomba kitu kile kile ambacho tayari umeshajibiwa. Lakini macho ya moyo wako yakitiwa nuru, ina maana utakuwa unaelewa kabisa na utafahamu kwamba tayari kama umeshajibiwa, utajisikia, utashuhudiwa kutoka ndani, kwa sababu tayari macho ya moyo wako yatakuwa yametiwa nini? Yametiwa nuru. Na utaona pia kwenye hata Wafalme wa Pili ile sura ya 6 mstari wa 17 kwa habari ya nabii Elisha na mtumishi wake Gehazi, kwa sababu wale maadui walipokuwa wamewazunguka, nani akawa na wasiwasi, yule mtumishi wa Elisha Gehazi akawa anaona kwamba wale adui wako wengi sana, lakini Elisha akaomba, akamwomba Mungu amfumbue macho mtumishi wake ili aweze kuona. Na baadaye alipofumbuliwa yale macho akaona kumbe walio upande wao ni wengi kuliko hata walio upande wa adui. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la tatu, tulijue tumaini la Mungu juu ya maisha yetu. Tulijue tumaini la Mungu juu ya maisha yetu. Waefeso 1 ile sura ya 18 inasema kwamba macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Anasema na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Kwa sababu Yeremia 29 ule mstari wa 11, Yeremia 29 ule mstari wa 11 inasema kwamba maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kwa hiyo tunaona kumbe tumaini anayotuwazia Mungu ni tumaini, yani anayotuwazia Mungu ni kutupa sisi tumaini siku zetu za mwisho. Kwa hata kama umemwomba Mungu jambo fulani kwa muda mrefu na unaona kwamba bado hajakujibu, jua kwamba mawazo anayokuwazia ni mawazo mema, ni mawazo ya amani, ni mawazo ya kufanikisha. Kwa sababu kwenye Biblia zingine ili neno amani imetumika kama mafanikio. Kwa hiyo yani tunaona kabisa mawazo anayotuwazia Mungu ni mawazo ya kutufanikisha na mawazo ya amani. Mungu hatuwazii mabaya, kwa sababu mtu mwingine anaweza akaomba kwa muda fulani, lakini kutokana na Mungu hajamjibu ile hitaji lake kwa muda mrefu na ameliombea, anakata tamaa na anashindwa kuendelea kuomba. Lakini hii Isaya 29 ule mstari wa 11 inatuambia kwamba mawazo anayotuwazia ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kutupa sisi tumaini siku zetu za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma Zaburi 16 mstari wa 3, Zaburi 16 mstari wa 3, Zaburi 16 ule mstari wa 3 inasema kwamba watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao. Kwa na sisi ni watakatifu. Kwa sisi ndio tulio bora, yani na yeye ndo amependezwa na sisi. Kwa kama sisi, yani kama sisi amependezwa na sisi, kwa hiyo ina maana Mungu hatutuache hivi hivi.
Ina maana Mungu ataendelea kutembea na sisi na ataendelea kutupigania ili tuweze kulitimiza kusudi lake, kwa sababu anasema watakatifu waliopo duniani ndio walio bora. Kwa hiyo yani sisi ni bora kuliko hata watakatifu walioko mbinguni. Kwa sababu Biblia yenyewe ndio inavyosema hivi, watakatifu walioko duniani ndio walio bora na hao ndio niliopendezwa nao. Kwa hiyo tukilijua tumaini la Mungu juu ya maisha yetu, yani hatutaacha kumuomba, tutaendelea kumuomba siku zote za maisha yetu, tukijua kwamba anatuwazia mema na tukijua kwamba yeye ina maana anatuona kabisa kwamba sisi ni bora kuliko watakatifu wengine, yani na ndio anapendezwa na sisi. Na kama anapendezwa na sisi, hatuache tuaibike, hatuache tuteseke. Ina maana ataendelea kutupigania kwenye kila tunalomuomba. Na inawezekana umemuomba kwa muda mrefu, lakini wakati na majira haujafika. Sio kwamba Mungu ni dhalimu, lakini Mungu anajua wakati na majira ukifika, ina maana atakupa kile ambacho unastahili kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna baraka nyingi sana ambazo Mungu ameziahidi kwa watu wake, na nyingi zimejaa utukufu. Na ukijaribu kusoma Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, kuna baraka nyingi sana ambazo ameahidi kwa habari ya watakatifu. Kwa hiyo yani endelea kuamini kwa hizo baraka ambazo Mungu ameweka juu yetu, na ukiamini kwamba hata kama sio leo, kesho nitapata, kwa sababu kuna baraka nyingi sana Mungu ametuahidia. Na Mungu yeye ni Mungu ambaye anashika maagano. Ni Mungu ambaye sio mwanadamu hata aseme uongo. Yeye akisema ndio ni ndio. Yeye sio mwanadamu. Mwanadamu anaweza akasema leo ndio, lakini kesho akabadilika. Lakini Mungu akisema ndio ni ndio. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne ni kuamini juu ya nguvu ya ufufuo wa Yesu Kristo. Kuna nguvu kubwa sana katika ufufuo wa Yesu Kristo. Sidhani kama kuna hata mmoja ambaye aamini nguvu iliyopo juu ya ufufuo. Kwa hiyo tukiamini ile nguvu ya ufufuo, ina maana hatutokata tamaa juu ya kuendelea kumwomba Mungu. Kwa sababu Biblia inasema kwamba alikufa pamoja nasi na akafufuka pamoja nasi. Na kwa hiyo kama alikufa pamoja nasi, ina maana akafufuka pamoja nasi. Kuna nguvu kubwa sana ya ufufuo ambayo pia ipo pamoja nasi. Kwa hiyo tuendelee tu kumwomba Mungu tukiamini kama aliweza kumfufua Yesu kutoka katika wafu, sisi yani atashindwa vipi kututimizia yale ambayo tumemuomba? Ina maana atatutimizia tu. Kwa hiyo tuendelee kumwomba tukiamini kabisa nguvu ile ya msalaba na nguvu ya ufufuo. Kuna nguvu kubwa sana ya ufufuo. Ukisoma kwenye ile Waefeso 1 ule mstari wa 19 na wa 20, Waefeso 1:19 na 20 anasema, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyoutenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tunaona kabisa kwa ubora, kama kwa ule ubora na ukuu wa uweza wake ambao yani ndani yetu sisi tuaminio jinsi ulivyo, yani na kwa kadiri ya utendaji wa nguvu zake aliweza kumfufua Yesu. Kwa hiyo kwa nguvu ile ile na kwa ubora ule ule aliyomfufua Yesu, bado atakuwa nasi katika maisha yetu na atakuwa nasi kwenye kila haja ambazo tunamuomba katika ubora ule ule, kwa sababu alikufa pamoja nasi Yesu na akafufuka pamoja nasi. Kwa hiyo tuendelee kuamini nguvu ya ufufuo. Amina. Jambo la tano, tujue ya kwamba Kristo ameketi mkono wa Mungu Baba akituombea. Ile Waefeso hiyo hiyo sura ya kwanza mstari wa 19 huku kipengele B anasema kwamba akamweka mkono wa kuume katika ulimwengu wa roho juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba yani ameketi mkono wa Mungu anatuombea. Kwa hiyo sio kwamba unaomba peke yako, jua kwamba na Yesu yuko mkono wa kuume anakuombea.
Kwa hiyo unapokuwa unaomba, amini na Yesu yuko pamoja na wewe, anakuombea. Jua kabisa Yesu hajakuacha. Amesema hatatuacha wala hatatupungukia hata ukamilifu wa dahari. Na anasema kabisa kwamba hapa ina maana juu ya ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo. Kwa hakuna mamlaka ambayo iko juu ya Yesu, hakuna mamlaka za giza, hakuna mamlaka za majeshi ya pepo wabaya ambazo zitakuwa juu yako, kwa sababu Yesu mwenyewe yuko juu ya hizi mamlaka. Kwa hiyo kama utakuwa pamoja na Yesu akikuombea, mamlaka zote hizi hazina uhalali wa kukushinda, hazina uhalali wa kukutesa katika maisha yako, hazina uhalali wa kukunyanyasa, wa kufanya uone kwamba yani wewe hufai, uone kwamba Mungu yani hajakutimizia kile ambacho unapaswa kukitimizia. Lakini jua kwamba mamlaka ya Yesu Kristo ni kubwa kuliko mamlaka zingine zote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi fulani nilikuwa nipo Kimbiji. Sasa bwana, pale Kimbiji hivyo Kigamboni, kwa wale ambao wasiofahamu. Pale Kimbiji ukifika tu kwanza kuna kibao kimeandikwa tawi la Kimbiji, alafu anasema kizito ugonjwa. Yaani pale miaka ile ilikuwa kwamba ukifika tu pale, yani hata kama umeshusha tofali zako sijui umeweka mchanga, yani kesho unaondoka. Yaani kulikuwa kuna uchawi mkubwa sana pale. Na yani maendeleo yalichelewa sana kufika kutokana na uchawi pale. Sasa nilipofika pale nikaanza kusumbuliwa sana na majipu. Majipu yanatokea, yani majipu yanatokea kila sehemu, kila sehemu. Nikawa najikamua mimi mwenyewe yale majipu. Lakini baadaye nikasema labda inawezekana labda haya majipu mimi sitoi mpaka yule mtoto wa ndani. Kwa hiyo baadaye nikawa naenda hospitali, unaenda hospitali anatoboa kabisa hadi yule mtoto wa ndani, lakini bado anakutokea tena. Nikaomba, nikaomba, nikasema hii hali siitaki tena, nikakemea, nikaomba, kwa sababu nikajua kabisa mamlaka iliyo juu ya Yesu Kristo ni kubwa. Kwa hiyo nikatumia ile mamlaka. Nilivyotumia ile mamlaka, yani toka kipindi hiko, yani sikuwahi kunani majipu mpaka kesho. Bwana Yesu asifiwe. Na pia kuna kipindi fulani nilienda kule nyumbani Bukoba. Sasa bwana kule kuna zamani walikuwa na abudu mizimu sana. Sasa mimi nikifikaga sehemu, yani kama ni wilaya mpya au mkoa mpya, yani huwaga naachilia damu ya Yesu Kristo kwenye ile eneo, yani najifunika mimi mwenyewe na naachilia damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo nilipoachilia damu ya Yesu Kristo, yani nimefika tu pale kijijini, nilipoachilia tu damu ya Yesu, yani kule kuna mashamba makubwa sana ya miti. Kuna miti fulani inaitwa mipaini. Yaani ile hata kama mibichi inateketea kama karatasi. Kwa hiyo nilipofika tu nikasema kwamba naachilia damu ya Yesu Kristo katika eneo hili. Haikupita hata kama yani nusu saa. Yaani misitu uliteketea, yani inawezekana labda kutoka hapa sijui mpaka hata kule Malingo ni karibu. Msitu ni mkubwa uliteketea. Kwa sababu yani niliachilia damu ya Yesu Kristo katika ile eneo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukiamini nguvu yani mamlaka na nguvu za Yesu Kristo, na wewe ukaamua kuitumia kwa imani, yote yanawezekana. Hakuna uchawi, hakuna majini, hakuna mapepo, hakuna majinamizi yatakao kushinda. Kila kitu kitatiishwa chini, kwa sababu Yesu ndo atakuwa yuko juu ya mamlaka zote. Bwana Yesu asifiwe. Na ushuhuda wa mwisho labda ni kwa habari, kuna kipindi bwana nilikuwaga nipo kambini, kuna kambi moja nilikuwaga nipo huko. Sasa bwana pale tulipofika tu, yani ikaa mtu wa kwanza akakabwa na jinamizi, mtu wa pili akakabwa na jinamizi, mtu wa tatu akakabwa wa jinamizi. Mimi watu wakawa wanalalamika, oh, tunakabwa usiku na majinamizi. Mimi nikasema mimi sitakabwa na majinamizi. Na kweli ilipofika kitanda changu ikaruka. Ikaenda kwenye kitanda kingine. Kwa hiyo lakini baadaye mimi pia nikawa naona kwa nini sasa kama mimi sijakabwa, kwa nini na hao wenzangu wanaendelea kukabwa? Kwa hiyo tukaendelea kuomba kwa habari ya ile hali. Lakini baadaye ile hali ikatoweka kabisa, hakuna mtu aliyekabwa tena na tukusikia tena kwa habari ya hayo mambo kukabwa na majinamizi. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la mwisho la kumalizia Ni jambo la sita, kutambua vitu vyote vimetiwa chini ya miguu yake. Waefeso sura ya kwanza ule mstari wa 22 anasema akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika yote. Kwa hiyo tunaona kabisa kila kitu viliwekwa chini ya miguu ya Yesu. Kwa hiyo kama kila kitu kimewekwa chini ya miguu ya Yesu, kwa nini sasa we fadhaa zako unampelekea, unamtwika nani kama umpelekei Baba wa mbinguni? Kwa sababu kila kitu kimewekwa chini ya miguu ya Yesu. Kwa hiyo kama kila kitu kimewekwa chini ya miguu ya Yesu, tumtwike fadhaa zetu na tumwelezee haja zetu, kwa sababu kila kitu kiko chini yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Amen.
Sijui ufanyavyo, sijui utendavyo Bwana. Oh, kile nachojua Baba, ukiamrisha tena vinakamilika. Sijui ufanyavyo, sijui ufanyavyo. Mawazo ya Bwana yako juu sana, sijui utendavyo. Baba, ninajua jambo moja. Bwana, ninajua jambo moja, ukiamrisha vinakamilika. Oh, unaweza yote. Oh, unaweza Bwana. Oh, kile nachojua ukiamrisha vinakamilika, vinakamilika. Ukisema vyatokea, ninajua jambo moja, ukiamrisha vinakamilika. Ninajua, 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 ukiamrisha Baba vinakamilika. Neno lako ni kweli na amina. Ninajua jambo moja.
Kesho yao haitabadilishwa na shetani. Kesho yao haitavurugwa na adui shetani. Kesho yako haitaharibiwa na makusudi ya kuzimu juu ya maisha yako. Kesho yako haitavurugwa. Hakika Bwana ni mwema. Tumefundishwa jioni na mtumishi wa Bwana Yeremia 29:11. Mungu ana mawazo mema kwa ajili yako. Mungu ana mipango mizuri kwa ajili yako. Mungu ana makusudi mema na maisha yako. Shetani hataharibu kesho yako. Shetani hatavuruga ajira yako, hatavuruga ndoa yako, hatavuruga watoto wako, hatavuruga ajira yako, hatavuruga cheo chako, hatavuruga vipawa ulivyopewa na Bwana, hatavuruga vipawa ulivyovikwa na Bwana. Raposekeri Masaya, katika ulimwengu wa roho tunafanya vita usiku, tunafanya vita usiku wa leo. Tunakufungulia ulimwengu wako rohoni. Ulimwengu wako rohoni ukifunguka, na ulimwengu wako mwilini unafunguka. Ulimwengu wa rohoni ukiwekwa huru, ulimwengu wa mwili unatii ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho una mamlaka zaidi kuliko ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho una nguvu zaidi kuliko ulimwengu wa mwili. Na kufungulia ulimwengu wako rohoni, tunaingia katika ulimwengu wako roho, tunafungua vilivyokuwa vimefungwa, tunafungua vilivyokuwa vimefungwa.